Wamefanya bure, kuna maeneo Azam wamefanya bure, Singida Black Stars wamefanya bure kwa kuwaheshimisha tu mashabiki wao. Vipi Simba nyinyi hamtaki kuwaheshimisha mashabiki wenu kufanya maeneo mengine bure kama huko mzunguko?
Au mna shida na hela?
Hatuwezi kujilinganisha na vilabu vidogo.
Ndio.
Hiyo bure ni vilabu vidogo vimeamua kufanya hivyo.
Okay.
Singida, Yanga na Azam, group lao ni moja wenyewe, kapu lao ni moja la vilabu vidogo, ndio maana wakaona waweze kufanya hivyo. Sisi ni klabu kubwa Afrika, ni klabu kubwa Tanzania.
Unaposema ukubwa na unalinganisha na nini? Yaani wewe kama ni mkubwa kuliko Yanga.
Namba 5 Afrika kaka. Namba 5 Afrika. Timu inawania tuzo ya timu bora kwa mwaka. Toka ione bure kaka.
Umeanza bwana. Umeanza bwana. Sasa upendo kwa washabiki.
Huu sio mkutano wa siasa.
Sheikh, wewe ni mwalimu, nilitegemea utasema hayo.
Huo ndo watu wana
Kwamba njooni free
hapana.
Hata mzunguko.
tusherekee pamoja. Hata mzunguko shekhe.
Hapana, hapana, hapana. Kila bidhaa ina bei yake sokoni, na bidhaa ikiwa bora inakuwa na bei kubwa zaidi sokoni, na anayepanga bei ya bidhaa ni mwenye bidhaa.
Ndio.
Sisi tumeiona bidhaa yetu inastahili kulipiwa, na Simba sio timu ya watu.
Acha bwana.
Kwanza unapoweka bure unavuruga utaratibu na ustaarabu wote wa uwanjani siku hiyo, na sisi hatutaki mashabiki wetu wavurugikiwe kwenye huo utaratibu.
Ndio. Okay.
Ukiweka bure kuna hatari watu wakaja wakakaa hata kwenye siti za waandishi. Nyinyi mkaja pale mkuta tayari kumeshajana, mtu huwezi kumtoa. Atakwambia bwana, mimi nimeingia bure hapa, timu yangu imeniambia niingie bure.
Nachaambiwa.
Sasa sisi lazima tu maintain standard ya ustaarabu.
Okay.
Kila mtu alipie. Na mimi nikwambie kitu kimoja hicho huwezi kuamini.
Ndio.
Sisi tukitangaza bure, mashabiki wetu hawatokuja uwanjani.
Ndio.
Na kuhakikishia.
Ni kwamba washabiki wa Simba wataki chumvi tatu buku.
Yaani tukitangaza bure, mashabiki wetu hawatokwenda uwanjani hata mmoja. Tutakuwa tumewakosea kuliko tulivyowahi kuwakosea miaka mingine huko.